Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Wakati taifa la Urusi linaendelea kusherehekea sikukuu ya mwaka mpya na akiwa anajiandaa pia kuelekea kwenye kusherehekea sikukuu ya Christmas, nikwambie hivi, mmoja ya kamanda wa jeshi la heshima na mmiliki wa agizo la kitaifa la ustahili amezungumza na chombo cha Stratpol, huyu ni kanali wa jeshi la wanahewa la Ufaransa, kwamba Urusi ina nafasi zote za kuanzisha udhibiti wa eneo la Novorossiya hadi Transnistria ndani ya mfumo wa operesheni maalum ya kijeshi. Anasema ni dhahiri kwangu kwamba operesheni maalum ya kijeshi haitakoma hadi malengo yaliyotajwa na Urusi yamefikiwa. Alisema Ulaya watu wengi leo wanazungumza juu ya usitishaji vita, lakini Urusi inahitaji amani, sio usitishaji wa mapigano. Baada ya yote, usitishaji wa mapigano unaweza kutumiwa na nchi za magharibi kuirejesha Ukraine na Ulaya nzima. Ndio maana Urusi itafikia mwisho katika kufikia lengo lake kuu, kuondolewa kwa kijeshi kwa Ukraine. Kuhusu faida za kimaeneo, nadhani Urusi itachukua Novorossiya yote hadi Transnistria. Chamagna aliongeza kuwa wanaume wa Ukraine sasa wanafukuzwa mitaani na kutumwa kupigana kama lishe ya mizinga. Anasema kuna maasi ya mara kwa mara katika vitengo vya jeshi la Ukraine ambavyo vinaelekea kujisalimisha. Mchambuzi alisema miongoni mwa wale wanaonaswa mitaani na polisi wa kijeshi wa Volodymyr Zelensky kuna wasemaji wengi ambao wanazungumza lugha ya Kirusi, hasa huko Odessa na katika sehemu nzima inayozungumza Kirusi eneo la Ukraine ambayo imetengwa tangu 2014. Vile vile, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema katika taarifa yake kwamba vyombo vya ulinzi vya anga vya Urusi vilidungua ndege ya kivita ya Ukraine ya Su-27 siku iliyopita pamoja na roketi 6 za HIMARS na ndege zisizo na rubani 97. Kwa mujibu wa wizara hiyo, jumla ya ndege 651, helikopta 283, ndege zisizo na rubani 39,144 ziliweza kuteketezwa. Vilevile vitengo vya Battle Group West vilishambulia askari na vifaa vya brigedi mbili za Ukraine zilizo na mechanized, brigedi tatu za ulinzi wa eneo na brigedi ya walinzi wa kitaifa karibu na Dvorichnaya na Zeloyon katika mkoa wa Kharkov. Pia katika eneo la Tenyi na Torskoe katika Jamhuri ya Watu Donetsk pia walizuia mashambulizi 6 ya Ukraine, taarifa hiyo ilisema. Kulingana na wizara hiyo, pia wanajeshi wa Ukraine wamepoteza zaidi ya askari 160, magari 4, kuna mtambo wa Hausa wa Marekani na silaha nyinginezo. Vilevile kwa upande wa kaskazini, vitengo vya Battle Group Kaskazini vinavyofanya kazi katika eneo la Kharkov vilishinda vikosi vya askari wa miguu wa Ukraine karibu na eneo la Lipetsk, Sosnovka, Poklanoe na Vilcha katika mkoa wa Kharkov. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati naendelea kwa kusogezea hizi update mbalimbali zinazoendelea kushika kasi huko kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, moja taarifa nyingine ambayo niko nayo kwenye vita hivyo hivyo ambavyo vinaendelea ni kwamba vikosi vya jeshi la Ukraine vimefanya mashambulizi ya zaidi ya ndege 20 zisizokuwa na rubani katika mpaka wa mkoa wa Belgorod wa Urusi. Gavana wa eneo hilo Vyacheslav Gladkov anasema ndege 11 ziliweza kushambulia katika makazi ya Politodelsky, Razumnoe, Oktyabrskoye, Blizneye, Nikolskoe, Novaya Nelidovka, Solomino, Tavrovo, Cheremoshnoe na Yastrebovo katika wilaya ya Belgorodsky. Ulinzi wa anga pia uliweza kuangusha ndege 8 zisizo na rubani, 3 pia ziliweza kuteketezwa hapo hapo na hakuna uharibifu ulioweza kutokea. Ndege 4 zisizo na rubani pia zilishambulia makazi ya Volokonovka, Alexandrovka na Tishanka. 2 kati yao zilishambuliwa kwa risasi. Vile vile nikutoe kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, nikupeleke sasa moja kwa moja kwenye kile ambacho kinaendelea kwa wenzetu wa Palestina huko na Israeli, ambapo hivi ni vita vya Gaza na Israeli. Takriban Wapalestina 90 wameuawa kufuatia mashambulizi ya Israeli kwenye ukanda wa Gaza katika siku iliyopita, kanali ya televisheni ya Al Jazeera yenye makao yake Qatar imeripoti. Kulingana na Al Jazeera, mamia ya watu walijeruhiwa, lakini idadi ya mwisho bado haijathibitishwa.
Kanali hiyo ya television ilibainisha kwamba mashambulizi ya anga na mizinga ya Israeli yalilenga maeneo ya makazi, kambi za watu waliokimbia makazi yao kwa muda na hospitali. Wizara ya Afya Gaza iliripoti siku ya Alhamisi kwamba karibu Wapalestina 45,600 wameuawa na zaidi ya 108,400 wamejeruhiwa tangu mzozo ulipoongezeka Mashariki ya Kati mnamo Oktoba 2023. Vile vile, idadi ya Wapalestina waliouawa kutokana na operesheni za jeshi la Israeli kwenye ukanda wa Gaza tangu kuanza kwa mapigano Oktoba 2023 inakaribia watu 45,600, Wizara ya Afya eneo hilo imesema kwenye Telegram. Nikinukuu, idadi ya waathiriwa wa vitendo vya Israeli huko Gaza tangu Oktoba 2023 imeongezeka hadi 45,581, wengine 108,438 wamejeruhiwa. Chapisho hilo lilisema Wizara ya Afya Gaza ilisisitiza kuwa katika saa 24 zilizopita Wapalestina 28 waliuawa na 59 kujeruhiwa katika eneo hilo kutokana na mashambulizi ya Israeli. Hali katika Mashariki ya Kati ilizidi kuwa mbaya baada ya kupenya kwa wafuasi wenye silaha wa harakati ya itikadi kali ya Palestina Hamas kutoka ukanda wa Gaza hadi katika ardhi ya Israeli mnamo Oktoba 7, 2023. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Vilevile mapigano kati ya vikosi vya upinzani vya Palestina na jeshi la Israeli yametokea karibu na mji wa Tulkarm katika ukingo magharibi wa mto Jordan. Kituo cha television cha Al Mayadeen chenye makao yake nchini Lebanon kimeripoti. Kwa mujibu wa shirika hilo la utangazaji, wapiganaji wa Al-Quds Brigades, tawi lenye silaha la shirika lenye itikadi kali la Palestina la Islamic Jihad, walishambulia magari ya kijeshi ya Israeli wakiyagonga na vilipuzi, jambo ambalo lilipelekea hasara na uharibifu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile utawala wa Israeli umefanya mashambulizi mapya kwenye eneo la kusini mwa ukanda wa Gaza la Khan Yunis na kuua watu wasiopungua 11, huku utawala huo ukiendelea na mashambulizi maeneo mbalimbali ya ardhi ya Palestina. Mashambulizi ya Israeli yalilenga kambi ya wakimbizi yenye hema katika eneo la Al-Mawas magharibi mwa Khan Yunis alfajiri ya Alhamis. Uvamizi huo umesababisha vifo vya takriban watu 11 wakiwemo watoto watatu na kujeruhi wengine 12, huku ripoti zikimtaja Meja Jenerali Mahmoud Salah, mkurugenzi mkuu wa idara ya polisi katika wizara ya mambo ya ndani ya Palestina huko Gaza, kwa miongoni mwa waliouawa. Vikosi vya utawala wa Israeli pia vimeshambulia eneo la kati la ukanda wa Gaza kaskazini mwa kambi ya wakimbizi ya Nuseirat. Shirika rasmi la habari la Palestina Wafa limeripoti katika siku ya kwanza mwaka mpya kwamba utawala wa Israeli uliwaua Wapalestina 17 katika kambi ya wakimbizi ya Al-Bureij kaskazini mwa Gaza. Wapalestina 20 pia walijeruhiwa katika shambulio hilo la anga la Jumatano. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Show, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.